Tumeita operesheni hii ni operesheni Majimaji kuwakumbusha kwamba serikali ya namna hii iliwahi kuwepo, iliitwa serikali ya kikoloni, serikali ambayo ilitumia majeshi ili kujilinda, serikali ambayo ilieneza hofu kwa raia ili kutafuta uhalali wake. Wazee wetu katika nchi hii ya Tanzania waliamua kupigana na hiyo serikali, waliamua kukabiliana nayo, hawakuamua kusalimu amri. Walipigana kuhakikisha inaondoka. Na leo tunakuja kuwaambia kwamba serikali dhalim kama ya CCM, serikali ambayo inauza maiti, au huku kwenu ninyi hamuuzii maiti hospitali bwana? Ukiwa na mgonjwa wako hospitali amefariki, unapewa mgonjwa kabla hujalipia. Hata mkoloni hakufanya hayo mambo. Serikali ambayo imewageuza wananchi wake kuwa watumwa, kodi zote mnazokusanya kwa mwaka zinakwenda kuliwa na serikali, alafu serikali inakopa inawagawia madeni. Mtobi amewaeleza hapa, hapo ulipo hata mtoto wako aliozaliwa mwaka huu anadaiwa shilingi 1,600,000 na serikali ya CCM ambayo wamekopa hizo fedha. Sasa serikali ya namna hii haiwezi kuondoka kwa watu kutojihamasisha kuiondoa. Wazee wetu walikabiliana na serikali ya namna hii. Serikali ya namna hii haiwezi kuacha kutishia raia. Ndivyo wakoloni walivyofanya, walitishia raia, lakini majibu ya wazee wetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wakoloni wanaondoka, watake wasitake. Leo tumekuja kuwaambia wananchi wa Kasulu vijijini, hapa kwenu Rungwe Mpya, ninyi mwaka 2020 mliweza kupata diwani kwa sababu mlimpigania. Nataka niwaambie nguvu hiyo mlionayo ni nguvu inayoweza kumtoa mbunge, ni nguvu inayoweza kumtoa rais. Siku ambayo mtasalimu amri mkakubali kwamba ninyi hamna uwezo wa kutoa kuamua nani awe mwenyekiti wenu wa kijiji, nani awe diwani wenu, nani awe mbunge wenu, nani awe rais wenu, ndio siku ambayo mtakuwa mmeamua kuwa watumwa kwenye taifa lenu. Na ninakuja kuwaambia watu wa Rungwe Mpya, utumwa kwenye taifa ni jambo baya sana, kwa sababu serikali iliyogeuza raia wake ni watumwa ni serikali katili, serikali ambayo haijali haki za raia wake, serikali ambayo haijajiandaa kuwajibika mbele ya raia, ni serikali isiyojali machungu wanayopitia raia wake. Tusikubali kuruhusu serikali ya namna hiyo iwe ndiyo serikali yetu. Tumekuja kuwaambia kwamba ni lazima turejee historia ya nchi yetu, historia ambayo iliunganisha nguvu za raia kukabiliana na ukatili wa dola, kukabiliana na ukatili wa serikali ambayo haikujali maslahi ya raia, ilijali maslahi yake wenyewe. Leo tuna aina hiyo ya serikali. Ili tutoke hapa tulipo, ni lazima tufanye mambo makubwa mawili. Kwanza, kama raia lazima tuhamasishane na kuambiana kwamba sisi ni raia kwenye nchi hii. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Raia ndiye anayeamua nani awe kiongozi katika nchi. Raia ndiyo askari namba moja wa nchi yake. Raia hakubali kuwekewa kiongozi. Tunataka tunapokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, ujumbe wetu uwe ni mmoja, kwamba tunakwenda kupiga kura na tunakwenda kulinda kura. Watu wote ambao wako tayari kwenda kupiga kura, naomba wanyoshe mikono. Wote kabisa ambao watakwenda kupiga kura. Tunakwenda kupiga kura. Asanteni sana.